Asifiwe tena. Nyinyi huko mnanisikia vizuri eh? Au mnanisikia kwa kuna nani? Maana nikiongea wakati hamnisikii inaweza ikawa mimi hapa ninajisikia kwa sehemu fulani hivi, ila sijajua hapa sijisikii vizuri tena. 1 2 microphone test. Hello hello, tunajaribu. Hivi kwa nini zamani walikuwa wanasema hivyo? Nyinyi mkiendaga kwenye mikutano huko kwenye outreach waga mnasemaje? Kwenye outreach zenu huko mikoani waga mnasemaje mnapotaka kujaribu? Hallelujah. Na wengine wanasemaga hallelujah. Kwa natamani nijisikie vizuri. Okay, sawa. Natamani nijisikie vizuri kama kuna namna yoyote. Mimi hapa ninajisikia vizuri. Na nyinyi wenzangu mnanisikia vizuri? Kama mnanisikia vizuri basi semeni kama amen ile ya uhakika. Sawa. Jamani, mimi nashukuru kuwepo kwanza hapa. Kabla sijaanza kufundisha niseme tu neno la shukrani kwenu. Kama kuna mpiga kinanda, pianist yoyote anaweza akakaa tu kwenye kinanda vizuri. Alafu nitampa hela ya soda. Alafu unakipiga, alafu kio kinalia vizuri. Kikilia vibaya basi. Mimi nashukuru kuwepo hapa. Na mshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote, na kwa namna ambavyo Mungu anawapa neema ya kumtumikia Mungu huku mkiwa mko vyuoni huku, ni raha na ni neema isiyokuwa ya kawaida. Na hizi moments sio moments nyepesi sana, huwaga hazijitokezi mara kwa mara kwenye maisha yetu. Nafikiri ni configuration za hii kwa sababu huko zinaonyesha kama signal inaenda. Hiyo ni ya kwetu. Hebu jaribu kubadilisha kwenda kwenye HDMI tuone kama itakubali. Huko kwangu inaonyesha kama signal zinatoka, lakini huko naona hazifiki. Tuna nyingine, projector nyingine ambayo inaweza ikakaa. Kwa hiyo tunapopata nafasi hivi ya kumtumikia Mungu na kuwepo katika mazingira kama haya ya chuo na nini, inaweza kutusaidia zaidi na kutuvusha mbali sana. Sasa ninaomba nimpate yule aliyenitumia ile message ya kwanza kabisa ya seminar, akaniandikia na aina ya somo la kufundisha. Ni nani alinitumia ile message? Wale viongozi sijajua ni nani ambaye ndo nilikuwa na. Okay, sawa. Barikiwe sana. Ndio lile mlilokubaliana au kila mtu anataka topic yake? Ndio lile mlikubaliana wote. Topic ngumu ile. Wangapi washakuona ile video profesa anasolve swali yeye mwenyewe haelewi namna ya kulisolve ubaoni. Wamenipa topic ngumu sana hao watakatifu, kwa sababu mimi mwenyewe sijafika pale ambapo naona ninaweza nikaifundisha topic nzito namna hiyo. Lakini kwa neema ya Mungu nitaisema na itakuwa nzuri kabisa katikati yetu. Mimi naitwa Mkumbo. Majina yangu full kabisa ni Samuel Mkumbo. Baba yangu anaitwa Samuel Mkumbo, babu yangu anaitwa Samuel Mkumbo. Tuna mwanetu anaitwa Samuel Mkumbo na yeye. Kwa hiyo tuko hivyo. Nimekuja na mama Mkumbo hapa. Dr. Mzirai. Tangu Ijumaa tumembadilisha jina, tunamuita Dr. Amina. Tunamuita Dr. Amina sasa. Yeah. Kwa hiyo pale mpishi wangu wa ugali ni ana PhD. Hapo ndo ananipikia pale nyumbani. Hadi raha. Tumeongea na viongozi kwa upendo kabisa kwamba tutawafundisha, alafu hizi video zinarekodiwa na hapo hapo zinaeditiwa. Yani hapo hapo kwa vifaa tulivyo navyo sasa hivi. Yani hapo hapo zinarekodiwa, hapo hapo zinaeditiwa, na baada ya hapa kila mtu anaruhusiwa kwenda kuchukua free kabisa, kuendelea kutazama tena na tena na tena na tena. Sasa somo alilonipa ni hilo Destiny Helpers. Sasa huwezi kuwa na Destiny Helpers kama huna destiny.
Sijui kama umenielewa sawa sawa, eh? Naomba mniongezee tena maiki sauti kidogo. Huwezi kuwa na destiny helpers kama wewe hauna destiny yoyote. Hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto sana. Sasa nataka niulize swali la kwanza. Wangapi wanajua hatima zao za maisha? Yaani unataka kwenda wapi? Yaani mpaka hapa ulipo umeshajua unataka kwenda wapi? Ukimaliza chuo unataka mshahara kiasi gani? Achana na wale ambao kazi gani yoyote, mshahara shilingi ngapi? Ah, wowote tu. Wangapi tayari mmeshajua hatima zenu? Yaani wangapi tayari mmeshajua hatima zenu? Sasa viongozi mnaona mmechagua somo ambalo halina mwenyewe. Niliuliza mimi nimekubaliana. Yaani nataka kuwafundisha watu habari ya destiny helpers and they don't have destiny. Hawana kabisa destiny yoyote ambao wanaitegemea. Haya, mnielezee vizuri. Tunafanyaje sasa? Tuendelee na hili somo au tuliache? Sasa nyinyi hamjui mnataka kufanya nini? Wangapi mna maono ya maisha yani? Wangapi mna maono? Yale maono ya serious, achana na sijui unawaza sijui mko na mchumba wako mnapigana pigana na mito. Achana hayo. Mwisho wa siku mko tu kwenye mahusiano mnapigana na matofali. Haleluya. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Hakuna maisha magumu kama maisha ambayo hujui unatakiwa kufanya nini na kwenda wapi. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake unaweza kufanya chochote, ukakaa popote, ukaongea lolote. Hayo ni maisha mabaya sana. Na sitamani kama katikati yetu hapa tuwe na maisha ya namna hiyo. Lazima uwe umeshajitengenezea kanuni. Lazima umeshajitengenezea njia. Nikitoka hapa ninafanya jambo fulani. Hata kama sitapata kazi ya kile nilichosomea, lakini najua naenda wapi. Tumeelewana vizuri eh? Mimi zamani nilipokuwa chuo nilikuwa kiongozi. Nilikuwa mwenyekiti. Nilikuwa nachukia sana associate wakija kututembelea chuoni, fellowship. Alafu nakuta associate anasema mimi naitwa Samuel Mkumbo, nipo tunamtumikia Mungu mtaani. Mtaani wapi? Kwa hiyo kulikuwa na lugha fulani zinatolewa zinawakatisha watu tamaa. Lazima ujue ukitoka hapa unaenda wapi. Wakati nikiwa chuo walikuwa wakija associate kutusalimia. Unampa mtu dakika moja ya kusalimia. Lakini kwa sababu ni mhubiri na ameshakaa mtaani muda mrefu hajapata pa kuhubiria, kwa ndani yake kuna kitu anataka kuachilia. Wanasema kuna kitu nataka niachilie. Kwa ndani kuna mzigo umekaa. Ukimpa dakika moja ya kusalimia anaongea hapo 5 au 10. Sasa unamuelewa kwamba ana neno lakini hana mahali pa kulisema. Kwa hiyo mimi nilikuwa najijua kwa sababu ni mtumishi, nikitoka sikuwa nataka kufanya kile kilichokuwa kinatokea au kile kinachowapata associate walionitangulia kinipate. Kwa hiyo nakumbuka siku moja tukiwa kwenye maombi, kuna msitu wetu tulikuwa tunautumia kwa maombi unaitwa Getsemani. Nyinyi wa kwenu mnahitaji huko? Lazima kuna jina. Mnaita? Bondeni. Na nyinyi yaani tafuta hata la kiroho. Kwa hiyo kulikuwa na eneo pale sisi tunaombea linaitwa Getsemane. Pale Getsemane nikaenda siku moja nikamwambia Mungu nakusihi kwa huruma yako, mimi nikimaliza hapa nisikose mahali pa kuhubiri. Kwa what I did, nilichokifanya nikachukua bodaboda. Nilichokuwa nafanya nikawa natoka nazunguka kwenye makanisa pale mjini. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa nasoma. Kwa hiyo nikawa nazunguka kwenye makanisa. Na kwa sababu ni Mluteri, makanisa mengi nilikuwa najua ni ya Kiluteri. Na yale machache ambayo tulikuwa tunaendaga visitation wakati wa kuomba fedha za kwenda kwenye mission. Kwa hiyo nikawa naenda namwambia bodaboda nisubiri, nashuka na kanyaga kwenye lile eneo, hapa nitakuja kuhubiri. Nikimalizaga chuo hapa nitakuja kuhubiri. Katika jina la Yesu hapa nitakuja kuhubiri. Natoka nazunguka hivyo hivyo. Nilizunguka sana nikifanya hilo zoezi. And I'm telling you sure, nilipomaliza chuo kurudi pale chuo hata kutembelea fellowship, Ilikuwa ni mialiko ambayo wananitafuta sana. Kwa nini? Kwa sababu kule nje kulikuwa tayari kuna madhabahu, kule nje kulikuwa na mazingira tayari yameshaandaliwa, kule nje tayari nilikuwa najua nikitoka naenda wapi. Na tangu hapo huduma yangu haikuwahi kukama kwenye eneo la mialiko. Sasa lazima uwe unajua unaenda wapi ukitoka. Wangapi wanamkumbuka yule kadhi dhalimu ambaye bwana wake alimuona kabisa hawezi kuendelea kuwa wakili wake? Na Biblia inatuambia akamwambia nitakutoa kwenye uwakili usiwe wakili wangu tena. Na maandiko yanatuambiaje? Yule ndugu akawaita wale walikuwa wadeni wa bwana wake, akamwambia unadaiwa makanda mangapi? 80, andika 50. Unadaiwa, akamwambia ili kwamba akiondolewa wamkaribishe kwenye nyumba zao. Wewe umejiandaa kwenda wapi ukitoka hapa? It's very hard kufundisha habari ya destiny helpers and you don't know your destiny, kwa sababu wewe mfano ndani yako una maono, au wewe ndani yako hatima yako ni mwimbaji, ni mpiga mziki. Tunaelewana sawa sawa? Utatoka hapa utaenda kijijini kule, utaenda mjini kule kwenu, utakuwa unashinda kwenye kijiwe cha bodaboda na wenzako. Okay, unaweza kuendesha pikipiki. Wanaweza wakakupa siku moja moja upige deiwaka. Utawaita hao ni destiny helpers. Ukiwaona ni kama wanakusaidia kupata hela ya kula, lakini destiny helpers. Sijui kama tunaelewana sawa sawa, eh? Wewe maono yako hapo ulipo ni kuja kuwa mbunge kwenye huko kwenye jimbo lenu. Alafu wewe unaniita mimi ni mentor wako na umejisogeza hapa karibu na Mwalimu Mkumbo ambaye sina kadi ya chama, sina connection ya chama chochote. Nitakuombea but I'm not your destiny helper. Kwa sababu usipojua hatima yako utaenda kwenye wrong address. Bado mnahitaji hili somo? I'm trying to. Mimi si wakatali, nitawafundisha. Manondo yamo humu ndani. Hayana shida. Lakini sasa unaweza kujikuta na mimi tena niko kwenye wrong destiny. Kwa cha kwanza, wakati naendelea kufundisha, sitaacha kufundisha, lakini wakati naendelea kufundisha, endelea kutafakari. Wewe unataka kuwa wapi? Kwa sababu mwisho wa siku it's very hard kukufundisha somo ambalo wewe bado hujajua. Yaani hapa unakumbuka tulipokuwa la kwanza, walimu walituambia 1 toa 2 haiwezekani. Tulipofika la 4 wakatuambia 1 toa 2 ni hasi moja. Walikuwa wanajua jibu kwamba ni hasi moja tangu tukiwa la kwanza, ila ubongo wetu ulikuwa hauwezi kubeba ile hasi moja. Sasa nikikufundisha habari ya destiny helpers and you don't have destiny. Anyway, haina shida. So lazima mmetaka hizo nondo. Mungu anisaidie. Sasa sijui nawaambiaje. Si nianzie tu hapo hapo. Nipige ile ya kiukwata ukwata ile. Unakuja na Biblia unasema nitakapofungua ndo hapo hapo. Unafungua unakutana na mzee anasema ole wako mwizi wewe. Unabadilisha. Kwa hiyo anza kujitafuta mapema. Anza kujijua. Na mimi nasema kwa ulimwengu tulionao ni lazima ujitahidi sana kuishi nje ya box. Uanze kujua ni nini ambacho kipo kwenye maisha yako. Unaweza ukawa hujapata maono clear kabisa, lakini at least unazo option moja au mbili. Unajua kabisa mimi ni wa hivi. Na ukishajua mimi ni wa hivi, pia utajua mimi si wa hivi. Unajua raha ya kujua mimi ni wa hivi inakusaidia kujua mimi si wa hivi. Ndio raha yake. Ndio raha yake. Tulipokuwa tunaanza mahusiano na huyu mama, sentence ya kwanza niliyomuuliza, nilimuuliza Mungu amekuahidi nini? Hilo ndo sentence ya kwanza niliyomuuliza. Yaani wewe ni nani na unaenda wapi? Hiyo ndio sentence ya kwanza. Kwa aliponiambia, aliniambia tu God has promised me a very bright, bright future. Kwa mimi nilichukua neno bright future. Kwa mimi nikaanza kulichambua bright future. Kwa hiyo wakati tunakaribia kumaliza chuo, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumshauri awaze kuwa academician. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Kwa sababu nilikuwa najua tayari kitu ambacho Mungu amemwambia, japokuwa anaweza asijue namna ya kukitafsiri kizima kama kilivyo. Baadaye ameshakuwa academician, siku moja akawa anataka kufungua biashara. Biashara ya dry cleaner. Sasa akawa anakuja na option za majina.
Anatafuta majina kwenye Biblia, anatafuta majina wapi, sijui majina wapi. Aliponiambia mimi nikamwambia iite Bright Dry Cleaner. Kwa nini? Kwa sababu mimi alishaniambia Bright Future. Ukishakuwa unajua wapi unaenda, kuna vitu havikusumbui mbele ya safari unakoelekea. Umeanza kunielewa sawa sawa, eh? Basi ngoja nije hapa. Asante Roho Mtakatifu. Nataka nikuonyeshe tu kitu kidogo. Andika hivi. Kuna watu wanatakiwa kujua hatima yako, maana wana dhamana ya kukusaidia kufika. Sasa hapo sasa kwenye wanaotakiwa kujua, sijui utawaelezea nini? Wewe mwenyewe mwelezaji unaweza usikijue. I feel like what? Kuna watu wanatakiwa kujua hatima yako, maana wana dhamana ya kukusaidia kufika. Sio kila mtu utamwelezea unachotaka kufanya. Jitahidi kuwa kama Yusufu, ufe haraka. Ukiokoka utatolewa kisimani. Ukibahatika utapona kwa Potifa. Mungu akikupa neema yake utaingia ikulu. Lakini bila hivyo, ukiwa kama Yusufu mwenye mdomo mkubwa na moyo mdogo, kila ndoto unasema kisima kinakuhusu. Sio kila mtu utamuelezea kila kitu. Wakati mwingine wengine hutaki kuambia, ila kuna watu lazima uambie. Lazima. Kwa sababu wao lazima wajue. Mimi nina watu wangu. Jana tulikuwa tunamsema mmoja na mama tukiwa nyumbani. Wawili tulikuwa tunawasema. Ni wagumu kuishi nao kupita maelezo. Mmoja ni profesa, mmoja ni dokta. Huyo profesa huyo, hata ukienda kumwambia jana usiku wakati nimelala malaika alinitokea ndani kukawaka mwanga mkali, akaniambia hivi na hivi, atakuuliza ulizima taa? Na ameokoka. Ameokoka. Lakini yeye hawi rahisi kuwa moved na kumwambia eti kwamba malaika alinitokea. No. Lakini ndio watu ambao mimi ni destiny helpers wangu. Sifanyi kitu bila kuongea nao. Alafu kuna mwingine ukiongea naye anakuwa kama hakusikilizi. Anakuwa kama hakusikilizi. Alafu baadaye unakuja gundua alikuwa anakusikiliza anapoanza kukukosoa. Lakini wakati unamuelezea unahisi kama hakusikilizi. Ukimaliza kuongea ndo anaanza kukukosoa sasa. Haanzi kukusifia hata siku moja. Sijawahi tangu namfahamu, tangu 2011. Sijawahi kwenda kwake akanisifia moja kwa moja. Lazima kwanza anikosoe. Kwanza sasa wewe unaona tayari. Nikimpelekeaga maono anaweza akanicrush. Hiyo kitu haiwezekani. Alafu mimi najua inawezekana. Unajua ninachokifanya? Na nyamaza. Naambia ila kweli nilikuwa sijawaza vizuri. Alafu siku nyingine nakuja kumwambia jambo lile lile kwa lugha nyingine. Nasema sasa hapa umewaza vizuri, basi linapita. Sasa mimi nataka ujue kuna watu ambao lazima wafahamu. Tazama na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Hao watu wanaweza wakawepo kwenye familia yako. Hao watu wanaweza wakawepo darasani, wengine unasoma nao, wengine ni hapa hapa. Msidharauliane, kuna watu wakuu humu. Nyinyi chukulieni kawaida tu. Mtakapomaliza chuo baada ya miezi miwili ndio utashangaa kuna mtu amepiga picha ameegemea gari na miguu ameweka hivi. Alafu ameandika Bwana ndiye mchungaji wangu. Ndio utajiuliza, hamko sawa hapa. Narudia tena, msidharauliane, hamko sawa. Mheshimu kila mtu unayemuona. Huwezi kujua nani ni nani. Huwezi kujua mtu ana connection gani hapa. Wewe unamchukulia kawaida tu. Una watu hapa, watoto wa mama Kizimkazi. Msichukuliane kawaida. Kwa lazima ujue kuna watu ambao wengine wako hapa, wengine uko huko umewaacha. Lakini wengine pia ni wale ambao walifeli wakati wewe unafaulu. Usiwadharau na wenyewe wale. Yenyi shauri yenu, mnafunguaga magrupu yenu mnawatenga. Standard 7 Mpitimbi Primary School. Standard 7 who passed, mna grupu la kwenu. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa kujua hatima yako. Katika Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 18 kuna kitu nataka ukione. Kwanza, Hii story wengi mnaifahamu kwamba mama yake Samueli aliweka nadhiri kwamba mimi nikimzaa mtoto nitampeleka kwa Bwana. Lakini mama yake Samueli hakuwa mtumishi. Tunaelewana sawa sawa? Alikuwa mzazi. Hii inamaanisha nini? Sio kila anayekusaidia ni mzazi wako. Mzazi wako anaweza kukuzaa, lakini inawezekana hakufikishi kwenye hatima. Tunaelewana sawa sawa hapo eh? Sisi kwenye nchi zetu za Kiafrika hatujafundishwa habari ya destiny helpers. Tumefundishwa habari ya parents. Na ndio maana tunawaheshimu sana wazazi kuliko pia kuheshimu na wabeba hatima. Unatakiwa uwaheshimu wote. Kuna wazazi wachache waliojua hiyo tofauti, ambao kwa sababu wamejua hiyo tofauti anaweza kumconnect mwanawe na destiny helper. Sisi wengi hatujapitia hiyo njia. Tunaelewana sawa sawa eh? Yeah. Mama yake Samueli alijua nimeweka ili agano, lakini mimi sio mtumishi. Kwa hiyo nafanyaje? Nampeleka kwa Eli. Alipompeleka kwa Eli akamkabidhi. Wale wanaofahamu katika kitabu kile cha Samueli wa pili, nafikiri mama yake ndo alimpeleka. Akasema hivi, mimi ni mwanamke yule ambaye nilimuomba mtoto huyu kwa Bwana na nimemleta. Kwa hiyo akamwacha pale. Ameshamaliza kunyonya, nimemwacha hapo. Sasa sijajua kwa wamama wa siku hizi wanaweza, maana wamama siku hizi na watoto wao. Na ndio maana hatima nyingi za watoto zinakufa. Moja ya eneo linaloua hatima za watoto ni kuwa hold. Wengi hapa maisha yetu tumekuwa hold na wazazi, wametushika mpaka ni chuo ndo kinatulazimisha tutoke. Wengine kukosa chuo usingeondoka nyumbani. I'm telling you. Tuna changamoto sana, ni vitu vyepesi tunaviona, lakini vinatuharibu sana kwenye hatima. Kuna mtu hujawahi kuishi nje ya ukanda wa wazazi. Hujawahi kuishi nje ya ukanda wa watu uliowazoea. Ndio wale ambao wakati mwingine ukiolewa, ukitishiwa tu kidogo, na nyumbani, mimi narudi nyumbani. Narudi nyumbani. Kwa hiyo akaenda akamkabidhi hapo. Alipomkabidhi hapo, maandiko yanatuambia katika sura ya 3, basi. Ukishasikia neno basi, maana yake hiyo hadithi kuna mahali imeanza. Tunaelewana sawa sawa? Na kufundisha very slowly ili kwamba twende vizuri, tufike vizuri. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, una maneno haya tena, macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli. Destiny helper ni nani? Destiny helper ni mtu ambaye wakati wowote unapopata wito wa kwanza unamkimbilia yeye. Maana yake kwa tafsiri ya kawaida ni image ya Mungu kwenye maisha yako. Wakati mwingine kabla hujaenda kwa Mungu unaweza ukaenda kwake. Haleluya watakatifu, eh? Hakuanza kuamka kuomba, nimeota ndoto naitwa, nimeota ndoto naitwa katika jina la Yesu. Maana watu siku hizi mnakuwa kiroho sana. Mnakuwa kiroho sana. Vijana tunakuwa kiroho sana kiasi kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, heshima hata ya watumishi waliotangulia tunaipoteza. Sasa hivi mmeanza kusoma na Biblia za Kiebrania na Kiingereza, unawakosoa kina Kulola. Destiny helper ni mtu ambaye haraka sana unakimbilia kwenda kuongea naye. Akamwita Bwana, lakini akaenda kwa Eli kwa haraka. Ona neno hilo, kwa haraka. Neno hilo kwa haraka limebeba punctuality. Yuko very punctual, lakini pia very obedient. Akaenda kwa haraka, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Hebu sema alikuwa hamjui Bwana bado. Sema tena, alikuwa hamjui Bwana bado.
Sasa ukisoma hiyo sentensi lazima uwe na kumbukumbu nzuri tulikotoka. Hebu turudi mstari wa kwanza. Ona. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, anamtumikia Mungu asiyemjua. Nasikiza vizuri. Ni rahisi kumtumikia Mungu usiyemjua mbele ya mzee anayemjua. Sijui umenielewa? Ni rahisi kufanya biashara usiyoijua mbele ya mfanyabiashara anayejua ile biashara. Ni ngumu kufanya biashara unayoijua. Haya. Mtu mmoja alisema hivi, Dr. Myles Munroe alisema hivi, jeshi la kondoo linaloongozwa na simba linaweza kushinda jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Kwenye maisha haya unataka kufanikiwa, sio wewe kujua kwanza, ni kupata mtu anayejua kwanza. Utajuaje kitu ambacho wewe hujui? Utajua kitu ambacho hujui kwa kupata mtu anayejua. Wewe unachopambana nacho kwenye huduma ni kumjua Mungu. Mimi ninachopambana nacho kwenye huduma ni kumpata mtu anayemjua Mungu ili anielekeze kwa Mungu kukoje. Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Lakini Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa hiyo direction alikuwa anapata wapi? Anachofanya Eli na yeye ndo anachofanya. Kama uamini, tutafute watumishi. Asilimia kubwa hapa wanaojiita walimu, nikiwasimamisha hapa nikiwapa mic, mtaongea kama Mwakasege. Hallelujah. Wote tunaanzia hapo. Wote tunaanzia hapo. Wote tunaanzaga na kunyanyua vifua kidogo. Wote tunaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi kumtumikia Mungu hata kama umjui, ikiwa kuna mtu unamwangalia, huyo mtu anamjua Mungu. Ni rahisi. Ngoja nikupe mfano. Tuna dada ambaye tulimwachaga chuo. Sio kama utamkumbuka, Sarafina. Yes. Tulimwachaga chuo. Nikiwa Arusha mwaka huu alinipigia. Pata changamoto ya kiuchumi. Ameshakuwa mwalimu miaka mingi, lakini hajafanya chochote cha kimaendeleo. Lakini kuna kitu alinishirikisha. Yeye yuko Singida. Alianzisha biashara ya vipuri vya bajaji. Singida ina bajaji nyingi sana. Wale mnaotoka Singida mnajua. Wale wa Nyiramba sijui kila mtu anataka kupanda ya kwake. Tuna bajaji nyingi sana pale. Sisi wa Singida, sisi wa Nyiramba, Singida pale kuna bajaji. Mjini pale kuna bajaji kama 2000. Kwa hiyo alijua kitu sahihi cha kufanya. Lakini ona alichokifanya. Alichukua mkopo, akaenda dukani peke yake. 80% ya vipuri alivyonunua vilikuwa feki. Aliponiambia nilimwambia, shida uligundua nini cha kufanya, ila ukumtafuta anayejua hicho kitu namna ya kukifanya. Alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Sasa nilikuwa najiuliza alikuwa akisimama anahubiri nini? Sijui umenielewa sawa sawa? Anamtumikia Bwana, alafu maandiko yanatuambia neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Nisikilize, kama uko mtu hapa unataka kumtumikia Mungu, kabla hujaanza kutunga masomo yako, tafuta kwanza yaliyotangulia. Igiza, we igiza, piga mle mle mistari mpaka mifano. Chunguza tu miaka, usije ukataja ambao hujazaliwa. Kama neno halijafunuliwa na alikuwa anamtumikia Bwana, maana yake nini? Aina ya masomo aliyokuwa anafundisha ni yale ambayo Eli anayofundisha. Aina ya vitu anavyovisema ni vile Eli alikuwa anavisema. Usianze kutafuta mafunuo yako, unaanza na Habakuki, Mika, utapata shida. Wewe nenda kwenye ma YouTube, sikiliza mafundisho ya watu ambao wamefundisha, ndani yako yanapata mashiko, yanapata neema, yanapata kibali, yanaweza kuwasaidia watu. Anzia hapo. Kwa wale wanaotaka kumtumikia Mungu, anzia hapo. Hata kwenye maombi, usianze na maombi yako, anza ya kugandamizia. Wengine hawajui kama maombi ya kugandamiziwa. Muulize Stefano, jiwe la kwanza, jiwe la pili, jiwe la tatu, Baba usiwahesabie dhambi, ameipata wapi? Kwa Yesu msalabani. Kabla hujatafuta ya kwako, gandamizia. Kwani tunapookoka tunaongozwa sala ya toba? Yule anayeongoza anasemaje? Sema ee Bwana Yesu. Na wewe unasema ee Bwana Yesu.
Unafanyaje sasa? Ninakuja mbele zako, ninakuja. Unakandamizia. Hauokoki. Haumpokee Yesu. Unataka uanze kutafuta cha kunena kwa lugha. Hata kama kunena kwa lugha hujajua, gandamizia. Piga mle mle. Itakuja huko mbele ya kwako, sawa sawa. Maana yake ujamaa kama neno halijafunuliwa kwake na bado anamtumikia Mungu, tafsiri yake ya kawaida alikuwa hana mafunuo bado, ila ufunuo wa Eli ulikuwa unamuongoza. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Wewe unataka kufanya biashara, unataka kufanya nini? Ikiwezekana kajitolee kwanza kwa mfanya biashara. Nenda kajifunze pale, kajitolee kwake. Sikiliza kile ambacho yeye anafanya. Alafu utashangaa baada ya muda. Hata kuimba, kama unataka, una maono ya kuimba, hujui kuimba, wewe gandamizia. Chukua nyimbo za watu. Kwani hujawahi kusikia siku hizi huko duniani kuna kitu kinaitwa cover. Kuna kitu kinaitwa cover. Nikae wapi? Sasa sikiliza, njoo basi. Watoe hii sasa. Watu wapendwa, mnaweza mkanitolea hii hapa. Yes, ili nipate comfortability ya kusema. Hiki inakuwa kirefu, mimi mfupi. Asante babangu. Kishusheni kabisa. Haya. Wameniambia nikikaa huku nakuwa mweusi. Hapa vipi? Unanipata? Asante. Kwa hiyo unapokuwa unamtumikia Mungu, usianze kutafuta, we anzia tu pale, gandamizia pale. Wamefanyaje wenzako na wewe unafanya. Mimi hapa nimehubiri masomo mengi sana mzee Mwakasege. Unabadilisha tu kidogo. Yeye akisema umbo la Mungu linavyoweza kujifunua kwako, mimi nasema maumbile ya Mungu. Wote tumepita huko. Wote tumewahi kuhubiri kwa madhabahuni na unauliza watu tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Amen. Ngoja nijaribu kutoka kona hii na hauna kona. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Hiki ndio kitu ambacho nakipendaga kuhusu Destiny Helpers ambao wanaongozwa na Roho ya Mungu. Hawana haraka ya kukwambia. Mara ya kwanza amekuja, mara ya pili amekuja, mara ya tatu ndio anatambua. Kwa nini? Wako very careful kujua wanakuongozaje. Ukiona mtu una mentor wako, sijui una destiny helper wako, una mtu wa kukusaidia ambaye kila unapomuuliza swali anajibu hapo hapo, uwe makini. Nimesema kwa wema kabisa, uwe makini. Hatunaga majibu yote kwa wakati huo huo. Hatunaga mafunuo yote kwa wakati huo huo. Nalo darasa langu la mentees ambao wao mimi kwao sio destiny helper, ni mentor tu ambaye anaweza kuwasaidia kwenye sphere zote. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza wakauliza swali, nikamwambia naombeni muda. Kwa sababu sio kila jibu nakuwa nalo hapo hapo. Sio kila kitu. Yaani ukiona mtu kila swali jibu, swali jibu, swali, we. Inawezekana huyu anayekuongoza uwe naye makini, inawezekana hajui anachokifanya. Siku moja huyu mwanamama nimekuja hapa, nimemchukua, tunatoka tunarudi nyumbani. Tuko njiani ananiambia, nimekumbuka. Alafu baba, kuna mwenzetu amepata changamoto. Nani fulani? Oh, poleni. Changamoto gani? Akanielezea, nikasema, I see. Sasa tumeishughulikia tangu semester ya kwanza, lakini hatujapata majibu bado. Kwa hiyo tukakubaliana tumwambie mtumishi. Kwa hiyo tumeona tukwambie uone utatusaidiaje. Oh, haina shida. Nimekaa dakika 3. Sasa mbona uniambii tunafanyaje? Kama, oi mama. Nyinyi semester nzima mmeliombea hili jambo, mmetafuta solution, hamjapata. Dakika 3. Nini ninachokufundisha hapa? Na wewe pia usiwe na haraka ya kumforce mtu unayetegemea akusaidie. Kuna wakati tunahitaji msaada kwa watu, Ambao wanaweza kutusaidia kweli, lakini tunawapushi sana. Tunapoteza watu wazuri. Tunapoteza watu wazuri. Ile kwamba binti mwenzako amevalishwa pete wiki 2 baada ya kumaliza semista ya mwisho, usianze kumlazimisha huyo kijana, unakuja lini? Unakuja lini? Unakuja lini? Unaweza ukapoteza mtu mzuri kwa sababu ile pressure ikiwa kubwa atachanganyikiwa. Usimpushi destiny helper. Hata kama mtu unajua anaweza kusaidia, hata kama ni anko wako, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, unajua hela anayo na anaweza kuvusha, nenda naye slow. Usifikiri ana majibu kila wakati, usifikiri ana hela zote kila wakati atakupa hapo. Na wakati mwingine unaweza ukahisi anazo lakini amenyamaza. Usiwe na haraka, kuwa na hekima. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndipo Eli akatambua. Kwa sababu hata destiny helpers huwaga wanatupima. Jesus, Bwana asifiwe sana. Sasa angalia. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nilikwambia maombi ya kugandamizia yapo. Umeona kitu hicho? Lakini kuna kitu nilijifunza. Sema ehe. Destiny helper, ukitaka kujua huyu mtu ni mbeba hatima wangu na mimi kwake nimejiweka vizuri, cha kwanza, wewe huchoki kumwendea na yeye hachoki kukupokea. Umewahi kuwaza usingizini unakuja kuamshwa kila saa? Umeniita? Kalale. Baada kidogo, samahani umeniita? Wewe sijakuita, kalale. Samahani nitakutandika kofi. Kila anapokuja Samuel, Eli anampokea tena kwa upendo kabisa, na anazungumza naye kwa upendo kabisa. Ukiona mtu anaanza kukuchoka haraka, no. No. Mtu yoyote mwenye roho ya kulea hachoki haraka, atakupokea tu. Sisi nyumbani kwetu tunawapokeaga tu watu. Kuna mtu anaweza akafanya tukio lakini bado unampokea. Uchoki. Sio kazi nyepesi lakini uchoki. Lakini na wewe huchoki kumwendea. Ukishaanza kuona umeanza kukinai kinai. Na huku mjini sasa hivi kumekuwa na changamoto, hususani kwa vijana wa Kikristo. Kila mwaka unabadilisha baba wa kiroho. Kila mwaka unabadilisha mentor. Na siku hizi watu wanavyopenda kuitwa dadi. Na wengine mnapenda kuwa na madadi wengi. Yaani wewe kila mtu ni dadi wako. Hey dadi, una madadi hapa mjini. Hatuwezi kutulia kwenye kituo kimoja. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida kubwa sana, na ndio maana hatu grow, hatukui vizuri. Leo hii unajitanabaisha baba yako wa kiroho fulani. Baada ya wiki mbili status zako zishaanza, na tunaonaga kwenye status zenu, tunagundua tu kashabadilisha nyumba huyo. No, hatufanyi hivyo. Mtu ambaye anabeba destiny yako, kwa sababu lazima awe mtu ambaye mmefahamiana, anakujua vizuri. Wewe huwezi kila siku unabadilisha mtu. Kwa wale ambao wana magari na mtakuja kumiliki magari, kuna point unajua kabisa kwamba kuna fundi anayejua gari yako. Wangapi wanakumbuka tangazo moja la gereji moja linaitwa Nduvini Autoworks? Wangapi washawahi kusikia gari? Madaktari wa magari wanaosubiri kukuhudumia. Lile tangazo linavyoanza nasema Nduvini Autoworks. Tatizo ni kwamba si kila mtu anaweza kuhudumia gari yako ipasavyo. Mimi kwa neema ya Mungu aliyonipa na kwa level ambayo utumishi umeenda, kila mtu anatamani angenitambulisha mimi ni mwanawe. Ushawahi kuona unapata proposal ya kuwa mentored? Yaani mtu anakuletea proposal na kuna mtu anatamani wewe uwe chini yake ili yeye apate title kwamba amemlea na fulani. Mama anajua never kwangu mimi aliyenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine wakati utumishi unaanza kukomaa ni mzee Lewis Hiza, mchungaji Lewis Hiza. Kwa hiyo miaka yangu yote niko hapo. Huduma itaenda itafanya, niko hapo kwa sababu ananijua vizuri na hanichoki. Na mimi simchoki. Na ukitaka kujua simchoki, wewe hujamjua. Ni yule mtu ambaye unampigia simu anaiangalia hivi, alafu haipokei.
Alafu unampigia tena. Alafu ukimkosa anampigia mke wake. Akipokea anambia niunganishe na baba. Sema sasa yule nikimwambia unampigia inawezekana amebanwa saizi, anajua una mambo mengi. Kwa hiyo ataona utampotezea muda. Ngoja. Mama anampigia wakati na mimi niko hewani. Akipokea tutamsikia mama, haya tayari. Na mimi naanza shikamoo baba. Umenipata. Okay, welcome my son, welcome my son. Sichoki kumtafuta. Sichoki kumtafuta hata asipopokea sichoki. Leo hii una baba wa kiroho kwa sababu alikufokea, kesho unautafuta anayekubembeleza. Angalia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Usisahau ameshapewa maombi ya kugandamizia. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza. Hapa ingekuwa mimi mwandishi wa Biblia. Akaita Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema. Ningekuwa mimi ningeongeza neno kwanza hivi kwenye mabano. Hiyo naijua. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Vile vile alivyoambiwa. Hajaongeza na kagandamizia kama vile kuchora panzi. Nakumbuka zile tunamwagia mafuta kidogo. Shida ukikutana naye kwenye mtihani. Na asante Yesu kwenye mtihani walikuwa wanatoa kulebo tu. Wangesema tuchore. Ah we, tungepata shida. Vile vile Bwana akamwambia Samueli, angalia nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Sasa shida inakuja hapa. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyonena juu ya nyumba juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu, tamka maneno, sema kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba leo, kama kuna dhambi yoyote, kama kuna uovu wowote uliotajwa tangu enzi na enzi ambao umesemekana hautasafika, ninaomba kwa neema yako na rehema yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanitenge mimi kutoka uovu huo, ikanitenge mimi kutoka uovu huo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Kuna baadhi ya vitu kwenye familia haviondoki, lakini wewe unaweza kujiondoa kutoka kwenye hivyo vitu. Kuna baadhi ya laana ni maagano na ni mikataba. Wewe unaweza usiifute hiyo mikataba na hayo maagano, ila wewe unaweza ukajitoa kutoka kwenye hiyo mikataba na maagano. Na hii ndio inawatesa Wakristo. Wanafikiri kila laana za ukoo unaweza kuzivunja. Kuna nyingine huwezi, ila wewe unaweza kujitenga kutoka kwenye hiyo laana. Tumeelewana sawa sawa? Sasa angalia. Naye Samueli akalala hata asubuhi. Akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Hivi unafikiri unamwambiaje huyu mzee? Eti jana Mungu kanambia nyumba yako anaikomesha, na uovu wa nyumba yako hausafiki kwa dhabihu wala kwa sadaka, na Mungu amesema hamtapona na hamponi. Maana vijana wetu wale ndio ningesema wengi, na wengi tungeamua kuhama kutoka kwenye kanisa la Eli. Sasa twende vizuri. Basi Eli akamwita Samueli. Akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Nakusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo na kuzidi ukinificha lolote katika hayo Bwana aliyosema nawe. Huyu mzee nimwambie nisimwambie? Mimi jana tu nilikuwa nimelala, aliniita tu. Samueli, sema alichokuambia jana. Huyu baba anajua. Haya, chuma janga. Niambie alichokuambia jana. Usinifiche lolote. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Now this is a mentor. This is a destiny helper. Mtu wa kukubebea hatima yako hana wivu na hatima yako. Mtu wa kubebea hatima yako Hachukulii mambo personal. Huyo ndio mtu akubebea hatima yako. Ukianza kuona kuna mtu unamuita destiny helper kwa sababu anakusomesha, alafu wewe na mwanawe mnasoma shule moja au chuo kimoja, alafu wewe matokeo yako ni mazuri kuliko ya mwanawe, baada ya muda anaanza kuambia hana hela, huyo sio destiny helper. Destiny helper, hata kama wewe na mwanawe mnasoma chuo kimoja, wote anawalipia ada, alafu bahati mbaya mwanawe matokeo mabaya kuliko ya kwako, bado anaendelea kukulipia kwa sababu hachukulii vitu personal. Mzee Eli angeweza kukasirika. Mzee Eli angeweza kusema Samueli amechakachua maono. Mzee Eli angeweza kusema Samueli ameongeza chumvi. Yeye alisema tu huyo atakuwa ni Bwana, afanye alionalo kuwa ni jema. Nenda kasome mistari ya mbele. Samueli akaendelea kutumika mbele ya Eli. Lakini ona kitu cha ajabu. Mtu ambaye anatakiwa akusaidie kwenye hatima yako, uchunge sana, uchunge sana pale ambapo Mungu anakufunulia madhaifu yake. Uchunge sana. Watu wengi wamepotelea hapo. Mungu atakuletea mtu akusaidia kwenye hatima yako, lakini ghafla unagundua ana udhaifu, ana hasira, mkali, au labda mtu akubeba kwenye hatima anaweza akawa hivyo, ana changamoto. Wewe unaanza kusema hawezi kunisaidia mtu kama huyu. Sikiliza, ugomvi wa Mungu na Eli Samueli haukuhusu, kama vile ambavyo ugomvi wa Elia na Mungu Elisha haumuhusu. Yeye atakusaidia kwenda unakwenda. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja, ni mchungaji, anaitwa mchungaji, oh my God, Ibrahim Hamas. Nafikiri anachunga kanisa moja la Askofu Kabigumila la kule Kahama, la ABC Global. Ameandika kitu juzi kuhusu habari ya watu wa kuwasaidia, na amesema Mungu anaweza kuletea mtu ni destiny helper, lakini ni mcheshi huyo, alafu wewe ukamfanya comedian badala ya destiny helper. Kwa vile alivyo mcheshi, wewe unafikiri hayuko serious. Unaona jinsi tunavyopotea eh? Mpaka ukiweza kutofautisha personal character ya mtu na role ya mtu kwenye maisha yako, umefanikiwa. Sijui umenielewa nilichokisema? Siku utakapoweza kutenganisha hivi vitu viwili, umevuka. Kuna vitu tu vya kuviogopa. Labda ikiwa huyo mtu ana entertain dhambi, anafanyaje, hivyo ndio vitu vya kuviogopa. Lakini kuna some weaknesses utazikuta. Unaweza kukuta Mungu akakuletea mama wa kukuvusha ambaye watoto wake hawana karakta njema. Wewe unaanza kusema mbona wako wake hajawalea? Umeenda. Kwa sababu cheki, watoto wa Eli wamemshinda, lakini Samuel anawekwa chini ya Eli. Umewahi kuwaza mama yake Samuel angefuatilia kwanza mwenendo wa watoto wa Eli? Haya mambo ni tofauti sana tunavyofikiria. Mimi nakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunafundishwa na walimu wa tempo. Siku hizi sijui kama kuna walimu wa tempo tena. Naona shule nyingi zina walimu. Sisi tulikuwa tunafundishwa na walimu wa tempo. Yaani mtu katoka form 6 anasubiri matokeo, anakuja kufundisha. Sasa waliokuwa wanapata shida ni wale wa science. Anakuja kufundisha biology au mathematics au physics. Wakati yeye anatufundisha, sisi tunasubiri matokeo yake ya form 6 yatoke. Akianguka tunachana notice. Hata kama hizo notice alipewa na mwalimu wake, sisi tunajua za kwake. Tulikuwa tunafeli kwa sababu tulikuwa tunaangalia matokeo yake. Amefeli, anatufundishaje sisi? Kumbe siku hiyo ya mtihani ya kuamka vizuri. Umewahi kuwaza anakuja mtu kwenye maisha yako ni destiny helper, lakini uko very serious, hana utani, very serious, yani kila kitu yeye amechukulia serious. Alafu kuna wale ambao yuko very spiritual, yani akikuangalia tu hivi, ukisema tu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ameshaanza kunena kwa lugha. Utaletewa watu aina tofauti tofauti. Unajua ubaya wa watu wanaotubebea hatima wakati mwingine ni watu ambao hata huwezi kuwadhania. Sasa hebu waza hiyo speech yote aliyotoa Mungu usiku, kesho Samueli unafanyaje? Unaendelea kubaki kwa Eli?
Inahitaji moyo wa unyenyekevu sana kuendelea kubaki hapo, lakini ndio mbeba hatima yako. Lakini angalia kitu cha ajabu, ukipewa mbeba hatima, utakapogundua udhaifu wake, maana yake unatakiwa umuombee kwenye ule udhaifu, kwa sababu baada ya muda unakuwa udhaifu wako. Sijui nimeeleweka nilichokisema? Bado. Katika kitu huta struggle kukibeba kutoka kwa mentor au destiny helper wako ni bad character. Yaani mfano mimi nikiwa nafanya mentoring kwako au I'm just supporting you au niko kama destiny helper kwako, unajua kinachotokea? Vitu vyote vizuri ili uvipate kutoka kwangu uta struggle kwa prayer, kwa impartation na vitu vyote, ila vitu vibaya huwa vinajitokeza haraka sana. Kwa hiyo ukijagundua destiny helper wako ana changamoto, iombee sana, kwa sababu baada ya muda ile ndio waga inaanza kujidhihirisha kabla ya kitu kizuri. Kama uamini, angalia Simoni Petro, kilichoonekana kwake sio kukemea pepo, sio kuponya wagonjwa, ila kilichoonekana, muangalie huyu, hata usemi wake ni mwanafunzi wa huyu. Havikuonekana kwanza vitu vizuri, hakukuwa na miujiza kwanza. Miujiza ilikuja baadaye, Matendo 2 na kuendelea. Lakini huku mwanzo vinaonekana vitu vya kijinga ndio vinakuwaga na kiherehere kutoka. Kwa hiyo kama destiny helper wako, okay, ngoja nikupe mfano. Unakaa kwa mtu sawa sawa, alafu anakusomesha, alafu anakutunza, anakupa hela na nini, anakuombea, ila kila siku yuko anaangalia movie. Baada ya muda na wewe utakuwa movie watcher. Kwa hiyo ukigundua kama watching movie inamlia muda, inamtesa, unatakiwa uombe, kwa sababu baada ya muda itakuwa karakta yako. Kama uamini, kamuulize Samueli. Si unajua Samueli na yeye alikataliwa kuendelea kuwaongoza Waisraeli kwa sababu watoto wake na wenyewe walikuwa na shida. Watoto wake Samueli walikuwa na shida. Ilitokea wapi unafikiri? Kwa Eli. Haitoshi kwa leo jamani? Au semester haijachanganya? Hawa dawa yao kuja kuwafundisha wakati semester imepata moto. Ukiwahubiria dakika 5 tunataka kuwahi kwenye madesa. Lakini kutoka kwenye kitabu cha Samueli tayari umepata picha nzuri kidogo. Naweza nikaruka kwenye kitabu kingine? Una amani kabisa? Basi tufiatukie hapa kwa ndugu yetu huyu tunayempenda Paulo wa Galatia. Huyu sasa ndo kumenta na kumsaidia ni kazi. Maana Paulo ndio aina ya watu ambao unawabebea destiny, alafu na wao wanataka wakubebee yako. Jesus. Destiny helpers sio kitu chepesi sana. Na tutakapoanza kesho kuanza kuwaangalia hao watu unawapataje pia. Maana ni rahisi kujifunza habari ya destiny helpers, namna ya kuwapata. Hiyo ndio inakuwa changamoto kupita maelezo, kwa sababu unaweza kwenda kujichomeka mahali sio. Unaenda kujichomeka mahali sio. Niliwahi kufuatwa mwaka 2008. Yes. No, 2010 niwe mchungaji msaidizi kwenye kanisa fulani hivi. Nzuri hilo kanisa kubwa kipindi hicho. Gari ya kutembelea ilikuwa Land Rover Discovery. Ndio ilikuwa napewa. Those time inatoka ilikuwa inauzwa milioni 100. Ilikuwa sipewi kama ya kwangu moja kwa moja, lakini ndio ilikuwa gari ya mchungaji msaidizi ya kutembelea. Pastor, mimi ni pastor. Na vitu vingine hata yani sio tu Mungu, hadi shetani anashangaa. Wewe umekuwa pastor lini tena? Lakini nikuja kugundua yule mtu alikuwa hanisaidii kwenye hatima, ila alikuwa anataka nimsaidie kwenye hatima yake, kwa sababu alikuwa anapenda the kind of teachings nilizokuwa nazo. Yeye alikuwa ni miracle worker tu, yeye miujiza tu, maishara ishara. Sasa kanisa haliwezi kwenda tu na maishara ishara na nini, yakipungua nini, lazima watu wa keep kwa neno.
Sasa aligundua huyu dogo atakuwa na wakipu neno, mimi nawapiga mafekeche haya mengine mengine. Kwa hiyo lazima uangalie vizuri namna ya kuwapata. Kesho tunafikiri mkimpendeza Mungu, kesho tutaangalia namna ya kuanza kuwapata hao au destiny helpers. Kwa sababu sio kila mtu pia unamuona. Siku hizi tunaangalia mtu mwenye hela na mwenye cheo. Kuna mtu mwenye hela na mwenye cheo, lakini ni nyumba ya Potifa. Ukiingia Yusufu, ndoto zako zimekufa. Kama Mungu hajakutoa kwa force kukupeleka gerezani ili ukakutane na Farao, ndio umeishia hapo. Wewe waza tu, kila nyumba yenye hela wanakula vizuri. Siku hizi ndio wanachokifanya hata watu. Fuatilia vijana wengi ambao mna wito hapa. Unamwangalia mtumishi ambaye ana influence kubwa. Ndio tunachokifanya ili ujipachike kwanza hapo. Najua huyu ana influence huyu. Inawezekana wa kukusaidia ni mchungaji wako ambaye unamwacha pale kanisani. Na hana hata jina. Sasa hapa nikiwa na mkumbo hapa anavyosafiri safiri hivi. Unamfuata na mkumbo, baba nisaidie angalau na mimi nipate machimbo kidogo ya kuhubiria. Machimbo sio shida, shida cha kupeleka hapo chimbo. Sasa sikiliza Paulo anavyojielezea. Paulo alipewa wito. Lakini ona cha ajabu. Wito wa Paulo haukuwa na mtu wa kumsaidia isipokuwa ni mtu mmoja tu, anaitwa Barnaba. Paulo alipookoka, kanisa lilimkataa, halikumkubali. Barnaba ambaye kwa lugha ya kibandiko anaitwa mwana wa faraja, ndiye aliyeenda kumtambulisha, jamani, huyu jamaa kaokoka. Kwa sababu mwanzoni wanafunzi walimkimbia. Ameokoka kweli huyu? Maana Paulo mimi nahisi, si unakumbuka hata Anania alivyotokewa na Mungu akaambiwa nenda kuna mtu anaitwa Paulo umwekee mikono. Anania alisemaje? We Mungu unamjua wewe. Na kazi aliyokuja kufanya unaijua. Inawezekana Anania alifungua na mlango akauacha wazi. Sauli, Bwana amenituma. Niwekea mikono yake. Kanisa lilimkataa Sauli. Barnaba ndo alimchukua akampeleka. Kwa yani yeye huduma yake ilikuwa inabebwa na mtu mmoja tu, alikuwa anaitwa Barnaba. Hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa anaweza kuwasaidia na zaidi ya Barnaba. Angalia Matendo sura ya 9. Sijaweka kwenye ubao wangu hapa, lakini ni mstari umekuja, nimeona nikupe ufunuo wake. Matendo ya Mitume sura ya 9. Haipo kwenye ubao wangu hapa, lakini angalau itakusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 9. Tuanzie mstari ule wa 26. Jamani, Matendo iko kwenye Agano Jipya. Maana naona kuna watu sasa wanaanza kuisaka. Umeanzia mwanzo. Umeshaiona tayari eh? Au hamjaja na Biblia? Haya, naisoma Matendo 9 kuanzia 26. Na Sauli ambaye ndio Paulo sasa, alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa ni mwanafunzi. Wanaposema asisadiki kuwa ni mwanafunzi, maana yake hapo mbele unaongezea neno gani? Wakijua kwamba ni kachero, wakijua kwamba ni mpelelezi, wakijua kwamba ni spy ametumwa. Mstari wa 27. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaelezea jinsi alivyomwona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu, naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka. Kwa Barnaba ndio alienda kumsaidia. Sasa unajua kilichotokea? Huduma ya Paulo ilianza kupata shida. Waligombana na Barnaba. Si unafahamu hilo eh? Wengine hawajawahi kuona. Waligombana na Barnaba. Waligombana na Barnaba. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nikuonyeshe walipogombana na Barnaba. Waligombana kwa sababu tu ya mtendakazi mmoja.
Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15. Na watu wengi hawajawahi kuangalia hichi kitu kwa lugha hii, kwa sura hii ambayo nataka nikuonyeshe, alafu itakufungua hata na wewe. Matendo ya Mitume 15, tuanzie mstari ule wa 30 na 36, tuanzie 36. Matendo 15, angalia. Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa tukawaangalia hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana wa hali gani? Nilikwambia Paulo ukimbebea destiny anataka abebe na ya kwako. Sasa anaanza kutoa maelekezo kwa Barnaba. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano kati yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatoka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchukua Sila akaondoka, akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Kwa nini ndugu hawakumwombea neema Barnaba? Walimwombea Paulo, walijua Paulo amechemka. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Ukienda sasa katika Matendo 16, viboko vya kwanza Paulo alipigwa Matendo 16 baada ya kuachana na Barnaba. Viboko, gereza la kwanza aliloingizwa baada ya kumtoa pepo ule kijakazi ni katika Matendo ngapi? 16. Pale tunapoimba sio milango ya gereza ilifunguka, Bwana hakukuwa na haja ya kufika huko kote. Shida aliachana na Destiny Helper anaitwa Barnaba. Wewe mchukue Sila afu uone. Sila sio Destiny Helper, Sila ni chawa. Paulo anakoenda na yeye yupo. Paulo anakoenda na yeye yupo. Mbeba hatima alikuwa ni Barnaba. Hauoni Paulo akipigwa akiwa na Barnaba. Kila mahali unapoenda na Barnaba, Barnaba ni shock absorber. Anajua namna ya kukul vitu. Barnaba ana wisdom. Barnaba anamjua Paulo, anajua ubishi wake, anajua jeuri yake. Kwa kuna wakati anaweza kaingilia kati, bwana, bwana wewe. Mkigombana na Paulo, Barnaba atakufuata baadaye. Bwana mzoee ndugu yangu, bwana yule ameokoka, lakini zile tabia za kale si unajua alikuwa mwanasheria, Farisayo huyu, msichukulie kawaida. Sasa Sila anambeba Paulo kama mtumishi. Ndio maana walikuwa wanapata shida. Kwa Paulo akisema tufanye hivi, Sila yeye anafanya. Barnaba alikuwa anaweza kusema, Paulo tulia basi kidogo. Usimwache Barnaba aende zake. Turudi huko kwa Paulo. Nilikuwa najaribu kuwapa tu story kidogo tumuelewe huyu jamaa tunaenda kumjadili. Sasa Paulo kwa sababu injili yake ni ya kwa mataifa, angalia. Anaanza kusema sasa kuhusu mitume wa Yerusalemu. Hapo anawataja kina Petro, kina nani. Kwenye Wagalatia akawaponda. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote, ona anavyosema, walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu apokee uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo. Asante Yesu. It's better kuwa destiny helper wa Barnaba kuliko ulete umsaidie mtu kama Paulo. Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Alafu anaona afafanue, anaona haeleweki. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Ona maneno yanafuata. Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuenende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Sasa naomba unisikize vizuri. Ona watu waliowataja: Yakobo na Kefa na Yohana. Kuna time ambayo unatamani kila mtu akusaidie, kila mtu awe ni destiny helper wako. No. Sometimes wanaweza kukuelewa watu wachache katika Wengi. Mimi ndo nimejifunza hilo. Wewe unafikiri kwa nini siku hizi ukifuatilia nazungumzia sana huduma kwa sababu ndio uwanja wangu na ufahamu sana. Ukienda hata kwenye huduma, watu hawafanyi huduma ya Mungu, wanafanya huduma inayotrendi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanataka watu wengi. Watu wengi wanafuata kinachofuatwa na watu wengi. Lakini ukitaka kufanikiwa kufika mbali, fuata watu ambao watakuwa pamoja na wewe, wanakuelewa kile unachotakiwa kufanya. Sisi tumeshauriwa na watu tufungue kanisa. Mimi nimewahi kutaka kusimikwa kuwa mchungaji Arusha. Nimefika piga injili wiki ya kwanza, askofu akasikia kanisa limejaa, na hilo kanisa halijawahi jaaga. Akanifuata akanambia unakuwa mchungaji. Ilikuwa ni mdahalo mgumu sana, mpaka nilipomwambia mke wangu hajawahi kujiandaa kuwa mama mchungaji. Lakini mama, unakumbuka hapa Askofu Mwamasika hapa Dodoma, kanisa la Kiluteri, tulipewa proposal ya mimi kwenda chuo cha uchungaji. Ililetwa na haikuwa zoezi jepesi, mpaka tulienda nyumbani kwenda kuongea nao nyumbani. Nisikize vizuri, ile watu wengi wanakuelewa haimaanishi kwamba unachokifanya ni sahihi. Lazima uangalie wanaokuelewa kwanza ni aina gani ya watu. Maana kuna watu hao wanaelewaga chochote. Ngoja nikupe mfano. Ukiona unahubiri, alafu nimekaa mimi na Mama Mkumbo, Mama Mkumbo anaitikia, inawezekana hata ahubiri vizuri. Yeye anaelewaga kila kitu. Yeye ukimhubiria kila kitu anaelewa. Alafu kuna mimi sasa. Ndipo Bwana akasema, ndipo hivi ndio nini? Watu wengi wanafikiri kwamba kweli kanisa lilikuwa na mitume wengi, lakini Kefa, Yakobo na Yohana. Wakinielewa hao inaweza ikanisaidia. Naomba unisikize vizuri. Swala sio kuwa na destiny helpers. Swala ni kuwa na destiny helpers walio sahihi. Na ndio maana chunguza kampani zako. Chunguza watu ulio pamoja nao. Mnafurahiana tu, lakini inawezekana hamfiki popote. Mnajiita wenyewe sijui nini dadas, sijui nini nini brotherhood, lakini inawezekana hamfiki popote. Katika kitu ambacho watu wengi wanaokaa na mimi, ukiwauliza hata timu hawa watakwambia sina WhatsApp groups, na nilizonazo sijui ni mbili za timu za kamati. Sijui eti group sijui tulisomaga wote, tulishamaliza. Sio kwa ubaya, kwa sababu sometimes unajikuta unajua nini kwa kitu kinachotokea. Kupata destiny helper lazima uwe na focus. Ukishakuwa na watu wengi sana, focus yako inapotea. Kujua mtu sahihi ni kazi. Wewe unafikiri Yesu alikuwa hana akili? Ana makutano, anakuja wanasikiliza mkutano, anawapa na chakula, hana shida nao. Alafu alikuwa na wanafunzi wake 12 ambao anatenga, anakaa nao kwa faragha. Alafu anawaambia, ninyi mmefanikiwa kujua siri za Mungu, lakini wengine wale kwa mifano, ili wakisikia wasielewe, wakitazama wasione. Sasa mbegu ni neno la Mungu. Wale wengine wameondoka, tuna mpanzi, acheni nao waende nyumbani. Huko wanasimulia, leo mpanzi, leo mpanzi. Alafu wanafunzi wakija wanasema mbegu ni neno la Mungu. Zile zilizoanguka wanajua. Lakini angalia kitu Yesu alivyokuwa ajabu. Akishakaa nao anawaambia mpanzi nini nini na nini, wako 12. Akijisikia tu mzigo wa kuomba, Yakobo, Yohana, Simoni, nifuate. 9 wanabaki. Soma vizuri Biblia. Hata kama mnasoma darasa zima, wote sio wa kwako. Kuna watu ambao lazima ujue hao mtaenda nao. Wakati mwingine tuna magrupu ya WhatsApp yani. Na afu hao ndio wanatumaliziaga hela. Mkishakuwa kuwa na kazi hao ndio watawamalizia hela. Maana unakuta mna grupu 6 7, alafu kila mwezi kuna mtu anasend off huko. Utaweza wewe? Lazima ujue unachaguaje. Lazima ujue una watu wangapi watakao kusaidia. Je, ni sahihi? Na je, nawapataje? Hapo ndo swali linapokuja. Nawapataje?
Jamani, nimetoka kwenye semina, tuna semina nyingine huko mjini. Nimeongea dakika zote hizi. Mama Mkumbo, na wewe hata kunishtua. Ungenifanyia hivi, ningeelewa. Kesho tutakuja kujibu hili swali. Watu wanaotakiwa kujua hatima yako ili wakusaidie wanapatikanaje? Je, unaenda sokoni? Unajinadi? Je, unaandika kwenye social media? Unawapataje? Je, wale unaowataka wasipokuja inakuwaje? Je, wakaja wakakukatisha tamaa? Maana kuna mwingine ni destiny helper wa sahihi, lakini kwanza anaanza kukatisha tamaa. Sijui kama unaelewa. Wapo wa staili hiyo. Kama uamini waulize wanafunzi wa Yesu. Walipelekwa wawili na mama yake, wana wa Zebedayo. Naomba mmoja akae kuume, mmoja kushoto. Unafikiri aliwaambia kaeni? Aliwaambia kikombe nitakachokinywa mnaweza? Tunaweza. Ubatizo nitakaobatizwa mtaweza nyinyi? Wanaanzaga hivyo. Yesu atusaidie katika jina la Yesu. Sasa nataka tuombe kidogo angalau. Najua hapa nimewafundisha, sijui mmeelewa. Destiny zenyewe ndio hivyo. Hanging in a balance kama GPA za mwaka wa pili. Lakini Bwana atusaidie. Nataka tuombe Bwana akufunulie hatima yako. Akuonyeshe unakotakiwa kwenda. Hata kwa njia ya ndoto akwambie, mwanangu, nimekuita kwa ajili ya hili. Alafu kesho tutakuja sasa tuguse hapa, ndio utaelewa. Ukishafika hapa, ukishajua hatima yako afu ukafika hapa, kuna mtu atakuja kwako. Watu wengine wote wanamuona mzuri, ila wewe unamkimbia, unatoka mbio balaa. Lakini watu wote wanampenda na watu wote wanatamani wangekuwa na connection naye, alafu unamkataa kabisa. Mama anajua kuna watu wanakuja kwetu yani tunawapotezea kweli, mpaka wanalalamika. Lakini kiasi kwamba ningekwambia wewe, huyu mtu anataka mawasiliano na mimi. Ndugu wangu Neema anasemaga, nipege mimi hizo namba we. We kaka naye tatizo huko kiroho sana, nipege mimi niongee nao. Lakini hatufanyi hivyo. Ni mtu mzuri kabisa, lakini hatuwezi kuconnect naye, hatuwezi kutengeneza bondi kirahisi hivyo, kwa sababu tunajua hawa watu sisi wanapatikanaje. Mungu alishatufundisha muda, kwa tunajua hapa hapa hapana. Ni mtu hana shida. Na mpaka kwenye magrupu tumewatenga kwenye magrupu, tunajua hawa ni destiny helper, hawa ni cheerful giver. Sio kila cheerful giver ni destiny helper. Na hapo ndo unapoingia mtego mwingine, anayekupa hela unafikiri ndio mbeba hatima. Wewe endelea. Kuna wengine sisi ni wale ambao tunawaita kwa lugha ya Kiingereza ni gatekeepers. So unafahamu gatekeepers eh? Yaani kuna watu ambao hawezi kukupa hela, hawezi kukufikisha popote, ila yeye anachoweza kufanya kufungulia mlango. Unamtaka nani? Waziri, usijali, nifuate. Ukienda na yeye mlango unafunguka, ila sio mbeba hatima. Utaniambia nini? Kamuulize Petro. Alikuwa gerezani, Matendo 12, amefungwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Biblia inasema malaika wa Bwana akaingia mle ndani akampiga ubavuni, amka. Akaamka. Vaa nguo zako, kavaa. Vaa viatu, kavaa. Vaa kamba yako, kavaa. Haya twende. Biblia inasema wakati wanatoka, milango ilikuwa inafunguka tu. Wanatoka. Kwa nini unafikiri yule malaika walienda naye mpaka kule kwa mitume? Njiani akayeyuka. Yule ni gatekeeper, sio destiny helper. Kama uamini muulize Petro. Yule malaika alivyotoweka, alivyofika kule alianza kupata shida ya kugonga. Odi, odi. Jamani nani? Petro. Watu wakaanza kukemea. Jamani Petro kaja, ni malaika wake. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa ni gatekeeper au gate opener, akakufungulia mlango lakini hauendi naye mpaka mwisho. Alafu kuna wengine sio destiny helper, ni burden bearers, wabeba mizigo.
Yaani yeye hajui maisha yako unaenda wapi, ila ukiwa na maumivu ukimwambia anakutia moyo mpaka unajisikia raha. Lazima ujue kuwatofautisha. Una ndugu yako, una mama yako, una dada yako, una shangazi yako, ukiwa na mambo yako huku moyoni ndo unamwendea. Yaani anti unalia, jamani anti yangu pole. Hata akuulize, kwa hiyo kesho unataka kuwa nani anti? Hana hata huo mpango. Yetu pole, maisha ndo yalivyo. Amemaliza. Sasa wewe ukitaka kujichanganya, huyu burden ni burden bearer huyu, kesho kamuombe hela. Anaweza kutia moyo asubuhi mpaka kesho yake asubuhi, ila mia mbovu akupi. Alafu kuna wale ambao ni cheerful giver. Yaani yeye, yani nakwambia kuna changamoto, kuna shida gani tena? Hajui ya kiroho, hajui ya kimwili, muamala. Yaani ukimwandikia tu message, yani nina changamoto huku chuo, yeye hajui kama ni changamoto semester, yaani masomo hayaendi, changamoto kozi wiki zimetoka mbaya, ye hela. Na hao ndo mnaowafurahiaga. Tusimame watakatifu wa Mungu. Ninawapenda sana. Mungu azidi kuwainua. Katikati yenu hapa najua kuna watu wakuu ambao watakuja miaka ijayo, na Bwana wa majeshi atawainua kupita kawaida. Nyanyua mkono wako mmoja juu, tamka na mimi maneno haya. Sema, ee Bwana, kwa neema yako na kwa uradhi wako ninaomba unisaidie tena sana kuanzia leo. Sema na mimi juu ya hatima yangu, juu ya mahali ambapo unataka kunipeleka, juu ya eneo ambalo unataka kunipeleka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, kwa rehema yako unisaidie sana, aidha kwa ndoto au kwa maono, lakini hatima yangu iwe wazi mbele za macho yangu, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi yako. Basi kesho tutakuja, tutaendelea kwa neema ya Mungu. Wale watakaohitaji video za somo hili, hichi nilichofundisha leo, zinapatikana free kabisa. Tutaziacha kwa viongozi. Nafikiri mna watu wa media team ipo, si ndio? Basi mnazichukua tu pale kwa dada Neema, anawakabidhi, alafu watu wanakuja kuchukua kwenu. Msiuze. Sawa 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 Kwa hiyo mnaenda kuchukua tu hapo, zichukue, zirudie tena na tena, tazama tena na tena. Unaweza kuweka hata kwenye simu, unaweza kuweka kwenye tablet, kwenye laptop, kwenye flash yako, ukaendelea kupitia tena na tena. Hiyo ni sadaka yetu kwa Bwana, na ni sadaka pia ya watu wametoa kwa ajili ya kubeba hawa media timu yangu ili wafanye hiyo kazi free kabisa bila shida yoyote. Mungu wa mbinguni awabariki wapendwa, tunawapenda sana. Mama, ulikuwa na neno la? Haina neno eh? Afadhali usiwe nalo. Je, twende ukanipikie vile. Asanteni watakatifu, tunawapenda. Mungu awabariki.